Wasikilizaji wetu wanataka kufahamu jambo la kwanza safari yako katika eneo hili la wakala ulianza lini na mambo ambayo unayoyafanya mpaka hivi sasa. Tunajua umemleta kocha Pablo, na je, kocha Pablo alikutafuta wewe ama wewe ndio ulimtafuta kocha Pablo? Tunataka kufahamu pia connection hapo. Karibu sana Edgar.
Okay, asante. Safari imeanza mwaka 2 imepita, 2019.
Ndio.
Nilikuwa na interest kuwa agent na nimekuwa nikimfuatilia sana agent kama Mino Raiola, Jorge Mendes. Nikakuwa na interest kuwa King of Africa. So kwa mambo na kocha Pablo, nilimtafuta mimi mwenyewe akiwa Kuwait. Nilikuwa nafuatilia records za Qadsia, Kuwait City FC kule Kuwait, na tuliweza kupatana hivyo.
Kwa hiyo wewe ndio ulimtafuta na mkapatana hivyo, na dili hili la kujiunga na Simba, yani ilikuwaje kuwaje hapo mpaka ukamchomeka Simba pale? Naweza kutumia neno hilo la kumchomeka ama kumtafutia kazi katika klabu ya Simba connection.
Yani hiyo connection ilianzia wapi mpaka akafika Simba?
Yeah.
Wakati ule nampata ilikuwa 2 months kabla Simba hajatangaza vacancy ya coach, nakumbuka.
Ndio.
Na ukiangalia profile ya Pablo, CV limeshiba bana. CV limeshiba.
CV limeshiba.
Nikaona project na teams kadhaa zilikuwa na interest ya kutafuta coach Afrika, Marumo Gallants, nakumbuka kuna Etoile de Sahel ya Tunisia. Na connection ilikuwa nayo ya Marumo, na the moment nilituma CV, chairman wa Marumo ali text immediately, nipe hii profile, nipe huyu coach. Ndio nikaanza kuwa na hopes, huyu kocha ni mkubwa. Then Simba kakuja, nikatuma, interest ikaingia hivyo hivyo. Nilikuwa sure na profile na project ya Simba, so nilikuwa na confidence kuwa nitapata hiyo offer ya Simba.
Katika swala zima la kunegotiate maslahi, timu gani ambayo unaona ilikuwa ina maslahi zaidi tukiachana na Simba, achana hizi nyingine ambazo zilikuwa zina ku approach kwa ajili ya kumtaka mwalimu?
Si issue na maslahi binafsi, ni project. So unapata kama teams mingi zilikuwa zina offer double, na Simba project yao ni kubwa. Na pia aliona Simba akakuwa na interest, akasema tuweke maslahi kando, tuende to build hii project pamoja. Nimekubali tuende Afrika. Hii ni mara yake ya kwanza kuja Afrika, so haikuwa sana juu ya maslahi, na inshallah mtakuja kuona mengi sana kutoka Pablo.
Sports Arena.